Naitwa Father Renato, ni padre wa jimbo la Verona, Italy. Utume wangu hapa Tanzania ni kwa jimbo la Tanga, Morogoro na Dodoma kama katekista msafiri wa njia Neokatekumenato. Niko hapa sasa Morogoro muda huu tunapojiandaa kwa ajili ya uaskofisho wa askofu mpya. Leo tumesikiliza tayari masomo ya kanisa wakati wa misa, ni kutoka waraka wa kwanza wa Mtakatifu Timotheo, wa Mtakatifu Paulo kwa Timotheo sura la 2 aya ya 1 hadi ya 8, na Injili ya Mtakatifu Luka sura la 7 aya ya 1 mpaka ya 10. Ni sehemu na Mtakatifu Luka anaongea juu ya imani ya akida. Ni mfano kwetu. Wiki iliyopita tumesikia Yesu alitualika, alituuliza, mkiwapenda wale wawapendao ninyi muonyesha fadhili gani? Na waambieni, mpendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi. Kitu cha ajabu, nafikiri na sisi sote, mimi bila shaka, mbele ya tangazo la Kristo tumeshangaa, tumesikia kama ile mtumwa ya akida bila uwezo, tunagonjwa kama karibu ya kifo. Na Kristo anakuja kutupatia neno la neema. Kwa njia ya yule akida tunaweza kuona kama neno la Yesu lina nguvu. Neno la Yesu ni neno lile lile limeumba ulimwengu mwanzoni wa wakati wote. Ni neno lile lile limeweka maisha, roho mpya ndani yetu. Ni neno lile lile lifungua njia kwa watu wa Israeli, taifa la Israeli pale jangwani. Kwa hiyo neno lile lina nguvu ya kufanya sisi kuwa uwezo ya kutimiza mapenzi yake ya Baba. Amri za Mungu, amri kubwa ya Mungu ya kupenda adui, ya kujitoa kwa ajili ya mwingine, kuishi kwa upendo kwa namna ya salaba, sio amri kubwa mno kwa ajili ya sisi binadamu, kwa sababu ndani yetu kwa njia ya neno la Mungu anaishi Kristo mwenyewe, anaishi Roho wa Kristo, Roho wa uwezo, Roho wa upendo, Roho wa uvumilivu, wa msamaha, Roho wa pekee wa Mungu. Sisi kwa neno lile la Mungu linakuja kwetu kwa njia ya kanisa. Na askofu mpya wa kazi ya kwanza, utume wa kwanza wa askofu mpya ya Morogoro atakuwa ile ya kutangaza neno lile, neno la msalaba, neno la upendo wa Mungu. Lakini tunajiuliza, je, tunajiandaa? Bila shaka hapa Morogoro waamini wote wanajitoa kwa ajili ya kuandaa mambo mbalimbali na karamu na sherehe. Lakini kuna kitu na ya msingi zaidi ni kumpokea askofu kama mtume wa Mungu. Anakuja kuleta neno lake. Kujiandaa maana yake ni kuacha ile njia ya mpagani ya kutafuta kufanya mapenzi yetu. Zaidi ni kutafuta na kuhamu, kutamani kufanya mapenzi yake Baba. Kujua kama furaha yetu, maisha yetu ni kufanya, kujua na kufanya mapenzi ya Baba. Baba Askofu anakuja hapa kama askofu ya kwanza na Baba Mtakatifu wa kwanza, Mtakatifu Petro. Nakumbuka bila shaka kama ndani ya Injili ile ile ya Luka mwishoni, Yesu alimpatia Petro utume wa pekee, ile ya kuimarisha imani ya wenzako. Anasema wakati wa karamu ya mwisho. Na imani ni nini? Imani bila shaka ni mkutano na Yesu aliyefufuka. Kukutana naye ni kukutana kwa upendo wa pekee wa Mungu na kutamani upendo huu, kuona kama ufunuo au utimilifu wa maisha yangu sio kuwa mtu mzuri tu, sio kufaulu kwa shule au kwa biashara. Utimilifu wa maisha yangu ni kujua na kufanya mapenzi ya Baba kama alivyofanya Yesu mwenyewe. Mbele ya udhaifu wetu leo, Mungu anakuja kusema ukitaka, ukiona udhaifu wako, lakini unataka kwa ukweli kufanya mapenzi yako, mimi sasa hivi kupatia ile uwezo.
Tumesikia kama neno la Yesu mara moja ametimiza ndani ya yule mtumwa wa akida uwezo ya kufanya mapenzi ya Baba. Na walika msiache ya kutafuta upendo huu wa Kristo, usiache kutafuta mapenzi ya Baba, usiache kutafuta ndani ya kanisa, ndani ya mahubiri, ndani ya neno la Mungu, ndani ya sakramenti mbalimbali, ile maisha mapya Yesu anataka kutimiza ndani yako.